Hali gani? Mimi ni Emmanuel Musa na hii ni wakati mwingine wa Bikari the Podcast. Wanasema mfungwa aliyekuwepo gerezani yupo huru sana kuliko mwanaume aliyemwahidi mwanamke pesa. Tafakari. Leo katika Bikari the Podcast ninaye mgeni mashuhuri sana ambaye utapenda kumsikiliza na kujifunza katika kipengele cha unachokifanya kwa maneno atakayosema, na naamini yatakuwa ni madini makubwa sana kwako na yatakufanya ufanikiwe katika maisha kama utamsikiliza kwa makini. Leo ninaye Suleiman Salim Abdalla, Dr. Sule. Karibu sana brother.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru katika studio yako, studio yetu, studio nzuri, ni studio ya kisasa, na sisi kwa vijana tunapenda sana kuitumia kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yako katika jamii yetu.
Karibu sana.
Kwa hiyo tumpongeze sana mkurugenzi, Rais wa Zanzibar katika kufanya modification ya hii ofisi. Ni kweli ofisi ya kisasa sana, hongereni sana.
Inakuwa.
Inakuwa, nadhani imekuwa na itazidi kuwa zaidi ili iwe vizuri sana. Na nyinyi vijana ni nafasi ya kutumia talent yako katika kuonesha. Kwao ni kupongezeni sana, na hivi vipindi kiukweli vinafuatiliwa na watu wanajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana upo hapa na nimefurahi tunapiga story na nimefurahi pia leo tunapata wasaa wa kuwapa watu madini kupitia wewe.
Exactly.
Dr. Sule, wewe ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Zanzibar, lakini pia ni mwalimu mkuu wa shule ya Tumekuja.
Yes. Yeah.
Unajivunia nini kwanza hapo tu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa uhai na uzima, lakini la pili nimewashukuru wazazi wangu kwa kunisimamia katika maadili, haswa kunisomesha hadi kufika hapa nilipo. Laiti ingekuwa sio uwezo wa Mwenyezi Mungu na wazazi wangu kunisimamia, basi pengine nisingefika hapa. Lakini la pili, nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kusimamia amani, lakini pia katika kuleta maendeleo na katika kujenga miundo mbinu iliyokuwa mizuri sana.
Ndio.
Ukiangalia mashule, ukiangalia mabarabara ni mazuri sana. Mimi naamini lazima tumpongeze sana. Yaani Waswahili wanasema asokuwa na macho haambiwi atizame. Mapinduzi makubwa sana.
Ndio.
Lakini kuja katika swala lako, kwanza nikushukuru sana, swala lako ni zuri. Mimi ni kweli ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Zanzibar.
Ndio.
Yaani mimi ndo msimamizi mkuu wa masuala ya mpira kwa vilabu, lakini pia ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja.
Ndio. Ndio.
Kazi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi niligombania nafasi, manake nafasi yake manake lazima uchaguliwe, na tulikuwa tuko wajumbe wawili, tulienda alhamdulillah, mimi nikapita katika nafasi hii nikashinda, na most of them walikuwa na believe kwamba mimi si mwana michezo, sijacheza mpira, kwa hiyo sistahiki kuwa mwenyekiti.
Okay.
Lakini katika kampeni zangu niliwaambia kweli mimi sikuwahi kucheza mpira, lakini tunapokwenda hapa tunatumia talent na knowledge na education katika kusimamia, kwa sababu mwenyekiti haendi kucheza mpira, mwenyekiti ana supervise kila kitu kiende vizuri sana, kuweka maarifa, kutoa suggestion, kutoa mawazo, nini tufanye, nini twende.
Ndio. Kuweka maarifa pale. Ndio.
Kwa tukaenda pale, na katika mwaka wa kwanza nikiwa kama mwenyekiti, lakini nikiwa kiongozi wa msafara, timu ya vijana under 17 tulichukua kombe.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwenyekiti wa kwanza mwenye bahati ambaye pengine sikuwahi kucheza mpira, lakini nimesimamia na tukaenda Uganda tukachukua kombe. Na timu hii licha kuchukua kombe, lakini ndio timu iliyokuwa na nidhamu kuliko timu nyingine.
Hongera.
Why? This is manake ni taaluma, knowledge, watoto kukaa nao, kuzungumza nao na kuwapa maarifa. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tumeitwa Ikulu pale tukala vizuri, na Mama Samia alipokuja pia akatuita Ikulu. Kwa hiyo hayo ni manufaa ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini kusimamia mpira na tukapata mafanikio na kuja vijana wetu kuchukua kombe la under 17 nchini Uganda. Maana yake tulimfunga mwenyeji Uganda.
Ndio.
Ilikuwa very tough game, lakini mwisho wake kama uliwahi kuangalia, mpaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alinyanyua mikono juu kwa penalty ya mwisho, na alhamdulillah tukaletwa kwa ndege.
Nalifurahi sana.
Sisi wengine pengine ilikuwa ndio mara ya kwanza kupanda ndege pamoja na viongozi wengine.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuchukua kombe lile, wakati tunajiandaa kurudi, makamu wa pili wa rais anapiga simu kwamba hamuna haja ya kuondoka na basi, kesho asubuhi ndege inakuja kwa ajili ya kuja kukuchukueni. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa bodi ya ligi tulisimamia tukafanya, na asubuhi balozi wa Tanzania nchini Uganda amekuja akatuchukua, tukapelekwa sehemu nzuri, tukapanda ndege. Kwa hiyo hayo ni manufaa ya kuwa mwenyekiti.
Lakini hapo hapo baada ya kurudi tukapongezwa sana Ikulu.
Ndio.
Before hapo mimi nilikuwa ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Kiembe Samaki, lakini nilikaa msaidizi kwa muda miezi 3 tu. Baada ya kurudi sijui kitu gani kilitokea, lakini mimi nikapanda daraja moja kwa moja nikawa mwalimu mkuu wa skuli mpya, skuli ya Tumekuja, ambayo ni skuli kubwa kwa sasa kwa Zanzibar kuliko skuli nyingine yoyote. Vijana sasa hivi wanaita 5 star school. Kwa hiyo nimeteuliwa nikiwa na umri si mdogo, miaka 39, manake si mdogo, lakini unawaongoza pale watu wakubwa, walimu wako waliokusomesha, na alhamdulillah niko mwenyekiti wa bodi ya ligi na sasa hivi ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Mambo yote yanaenda vizuri na mafanikio yetu ni mazuri sana katika kipindi kifupi sana, kwa ajili ya usimamizi wangu na watu wengine kwa kushirikiana nao.
Ndio. Hakuna faraja kubwa sana kama kujiona upo sehemu alafu mafanikio yanakuja wewe ukiwa pale kama miongoni mwa watu waliohakikisha yale mafanikio yanakuja. Ningependa sana kujua kipindi under 17 wanachukua lile kombe, mnakabidhiwa kombe kwa mara ya kwanza na mnajua kuwa Zanzibar imeitika, Mheshimiwa Rais ameitika, anawasubirieni kwa hamu. Wewe kama mwenyekiti, shauku yako haswa ilikuwa nini? Ulikuwa unajisikia nini haswa kipindi kile?
Nikushukuru kwanza, nilikuwa very happy, nilikuwa na furaha kubwa, manake ni first time. Mimi sikuwahi kucheza mpira, lakini ni shabiki wa mpira. Sikuwahi kusafiri kwenda nje ya nchi, ni first time kwenda Uganda. Lakini ahadi zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unakuwa kiongozi wa msafara kwa mara ya kwanza, lakini halafu unapata mafanikio makubwa ambayo hukuyategemea. Ni furaha kubwa sana. Mimi sijawahi kucheza, si sana kupenda michezo, kucheza ngoma, lakini siku ile tulicheza, tulifuraha. Tangu tunatoka uwanja mpira mpaka tunafika hotelini kwetu, ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu mimi niliamini niliweka history ambayo itakumbukwa katika maisha yangu yote ya maisha, hata kizazi changu kitakachokuja, maanake itakuwa historia kwangu mimi. Kwa hiyo lile kombe ilikuwa kama historia kwangu mimi, lakini kwa taifa, na ile ilikuwa ndio zawadi ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Watu hawajui, lakini wakati tunaondoka hapa nilihojiwa na waandishi wa habari, nikawaambia sisi, Mheshimiwa Rais alikuwa anaazimisha miaka 3.
Ndio.
Tukasema tunamwomba samahani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa sababu sisi tunaondoka, anaazimisha, sisi hatupo, lakini tunaenda kumtafutia zawadi ya miaka 3 ya kutimiza rais. Nashukuru alhamdulillah, ile ndoto ikafanikiwa. Na kama utaangalia zile video, wakati tunashinda tukaletwa fulana zimeandikwa namba 3.
Ndio. Yeah.
Maana yake kusherehekea ushindi wa kutimiza Mheshimiwa Rais, na ile ilikuwa zawadi yake. Hata maafisa wa nchini Uganda walinifuata wakaniuliza what do you mean? Tukawaeleza maana yake ile 3. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwangu mimi, kwa kizazi changu, familia yangu, lakini vile vile mimi naamini furaha ilikuwa kubwa sana kwa Wazanzibari, haswa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndio.
Na wakati tunakuja ilikuwa kuna mvua kubwa sana, lakini makamu wa pili aliweza kuja airport na kutupokea na tukaranda Zanzibar kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa furaha kubwa sana, lakini ilikuwa ndio mara ya kwanza kuingia Ikulu. Kwa hiyo baada ya kushinda tukaitwa Ikulu, unaonana na Mheshimiwa Rais face to face, lakini unaingia katika nyumba kubwa ambayo ni adimu kuingia. Kama wewe unajionaje? Mimi naamini kuna watu mpaka wanafika miaka 50 hawajawahi kuingia Ikulu. Kwa sisi tunaingia bado tukiwa vijana, tunaingia na watoto pale, unapiga picha na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni furaha, furaha kubwa isiyo kifani, na ilikuwa furaha kwa sababu naamini, kwa sababu rais wa Marekani ilifika wakati aliwaambia watu wake, Kennedy, rais wa Marekani, isifike wakati ukaiuliza Marekani imekufanyia nini, lakini jiulize wewe Marekani umefanyia nini. Kwa hiyo na mimi nikasema ile statement, this is time, kwamba sasa naweza kusema kwamba imefika wakati Zanzibar nimeifanyia kitu gani, kwamba kuleta heshima ya kombe la under 17. Kwangu mimi ile itakuwa historia kubwa katika maisha yangu yote.
Umekuwa mwalimu mkuu wa shule ya Tumekuja.
Yes.
Kwa muda huu ambao umekuwa ni muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na mwaka mmoja kama nimeanza tarehe 9, nimeteuliwa tarehe 13 mwezi wa 12 2013, lakini kazi nimeanza tarehe 10.
Ndio. Ndio.
Tarehe 9 ilifunguliwa skuli, kwa tarehe 10 tukaanza kureceive wanafunzi.
Ni
Kwa hiyo 1 hours, mwaka mmoja kama na miezi 4 sasa hivi tuko.
okay, mwaka mmoja na miezi 4, lakini pia umekuwa katika bodi ya ligi kama mwenyekiti. Unahisi hadithi yako wewe wapi imeshika kasi sana, wapi kumetengeneza historia yako, wapi kumetengeneza kujulikana kwako?
Historia yangu imetengenezeka kote kwenye mpira, maanake kuna special person ambao wana deal na sport
Ndio. Ndio.
kwenye michezo, lakini kwenye elimu maanake ni general, kila mtu kapita kwenye sekta ya elimu. Kwa sababu mimi nimeanza kuwa mwalimu, nimeajiriwa tangu 2013, kwa hiyo nimepita kwa kwenye kote ni kukubwa zaidi, kwa sababu katika sekta kuu tatu ambazo unaweza ukawa maarufu sana kwenye michezo, siasa na elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenifahamu? Kwa hiyo mimi nimepita katika sekta kuu mbili, michezo pamoja na elimu, ambayo hii imeni boost kuwa very famous, natambulikana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimesaidia, nimesomesha wingi, nimeelimisha wingi na nimefunza wengi.
Na elimu. Ndio.
Lakini baada ya kuwa mwalimu mkuu, maana yake unafanya kazi kubwa sana ya kusimamia sekta. Yaani hapa mwalimu mkuu maana yake una role kama katibu mkuu. Kazi, yani wewe unapokuwa mwalimu mkuu katika skuli, maana yake wewe unatumbulikana kama katibu mkuu. Yaani wewe unamsaidia katibu mkuu kufanya kazi pamoja na wakurugenzi.
Ndio.
Umenifahamu? Kwa mwalimu mkuu nimejulikana kwa kiasi kikubwa kwa sababu ndani ya mwaka mmoja kwa mwalimu mkuu nimeleta revolution katika skuli yangu. First of all, matokeo yangu yamekuwa mazuri kwa kiasi kikubwa. Mwaka wa kwanza nimepata division 1 ya 44, nimepata division 2 44 na nikapata division 3 5.
Ndio.
That is good.
Hakuna 4.
Hakuna 4, sina 0. Na this year malengo yetu as a school ni kuondosha division 3, kuwa na division 1 na division 2.
Ndio.
Insha Allah, Mungu akitujalia uzima. Kwa hiyo katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja nimefanya vitu, kama unakumbuka vizuri nyuma huko, mwaka mmoja nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, nimeleta kombe, lakini vile vile nimekuwa mwalimu mkuu mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Matokeo yangu pia yamekuwa mazuri sana, mazuri mno.
Mazuri.
Na wakati nateuliwa mwalimu mkuu niliwaambia watu, bado wengine wakaona kama joke, kwamba my target ni kuiondosha kwenye ramani skuli ya Lumumba na skuli ya Tumekuja iwe skuli bora. Wakati nateuliwa kwa mwalimu mkuu nikawaambia watu uwezo ninao, sifa ninazo, sawa? Ni kitu muhimu mashirikiano. Na this year watu waliweza kuona kwamba my objective iko wapi, lengo langu liko wapi.
Ndio.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kushirikiana na wanafunzi wenzangu pamoja na walimu pamoja na wazazi, iko siku skuli ya Tumekuja tutakuwa bora kuliko skuli nyingine kwa Zanzibar na Tanzania.
Kwa nini inaitwa 5 Star School?
Five Star School ilo jina nimelibuni mimi.
Okay.
Wakati nalibuni ilo jina ilikuwa complicated kidogo, na most of jamii walikuwa wanazungumza kwamba ataenda kulipoteza jina la Tumekuja. Lakini Five Star School, mimi nimpokeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndio.
Tumekuja manake inatokana na skuli ya Vuga ilikuwa iko Tumekuja hapa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akaweza kuibinafsisha ile skuli.
Ndio.
Watu wengi wakablame kwa nini amebinafsisha, lakini alikuwa na target kubwa sana. Baada ya kubinafsisha skuli hii ambayo ilikuwa ni ndogo, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akajenga skuli kubwa, ndio ile ya Tumekuja. Skuli ya Tumekuja ile tumeita 5 star. Kuna mambo yanapatikana skuli ya Tumekuja tu, skuli nyingine zozote hazipatikani Zanzibar, even if kwa Tanzania.
Zanzibar nzima. Wow.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Ndio maana baada ya kuona vile nikasema hii skuli naita 5 star school. Nikaita na imekubalika. Skuli yetu sisi tuna smart class, kwa Kiswahili tunaita darasa janja. Darasa janja hilo maana yake unaweza kusoma wewe ukiwepo Zanzibar, ukashirikiana na watu kutoka skuli mbalimbali ukasoma.
Ndio.
Lakini mwalimu mmoja anaweza kusomesha madarasa matano kwa wakati mmoja kutumia hiyo smart class. Ndio maana skuli ya Tumekuja sisi hatuna uhaba wa walimu, hatuna tatizo la walimu, kila kitu kinapatikana. Lakini la pili, skuli ya Tumekuja we have fingerprint. Pale hakuna mwalimu kuja Akafanya registration kwa kutumia peni na mabuku. Pale unatia finger yako print, ambapo hapana udanganyifu.
Ndio.
Mwalimu wakati wako unaokuja ndio utavyojiandika. Skuli nyingine hamuna vitu makaswala kama haya.
Ndio.
Lakini skuli yetu pia ni tuna CCTV camera. Kila sehemu tuna CCTV camera. Skuli nyingine hakuna maswala kama haya. Ndio maana tukaita 5 star school. Sawa, kwa sababu kuna mambo ambayo yanapatikana, ni skuli ya kismart. Na sasa hivi niko kwenye process na inshallah within this year, pengine mwezi wa 5 mwezi wa 6, kuna process tunaitengeneza ambayo mzazi kuja skuli ni kutaka yeye mwenyewe tu kuja kumfuatilia, lakini tunaanzisha system maalum ambayo mzazi matokeo ya mwanawe atayaona nyumbani. Mtoto wake kama kaja hajaja atamwangalia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kitu muhimu awe na smartphone. Kwa hiyo tunataka tuanzishe skuli yetu iwe kweli 5 star. 5 star si kwa kuonekana tu, lakini 5 star kwa matokeo mazuri, lakini na vitu vya kisasa ambavyo vinatumika katika skuli yetu.
Ndio.
Na inshallah wewe ukija ofisini kwangu mimi, unaweza ukasema ofisi hii ni ya katibu mkuu au mtu mkubwa. Manake ni ofisi ya kisasa, ofisi na full AC, ofisi ina kila kitu ndani, na nina secretary, ambapo mashule mengine pengine ilikuwa ni ngumu kuona skuli kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo skuli yetu iko vizuri sana, ni skuli ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ndio maana tumeita 5 star school.
Ndio. Bodi ya ligi umekuwa pale mfanyakazi kwa muda mrefu na umekuwa sababu ya mafanikio pia pale.
Yes, ndio.
Lakini pia katika shule ya Tumekuja ukiwa mwalimu mkuu umekuwa sababu ya mafanikio ya kubadilisha matokeo ya wanafunzi na kila kitu. Unahisi hizo nafasi zote zimekuja kwa mfululizo? Umepata mafanikio huku na umepata mafanikio huku. Nini uoga wako kuendelea na hizo karia unazozifanya, kazi ambazo bado unaendelea kuzifanya? Nini uoga wako haswa katika kuhakikisha kwamba yale maendeleo na mafanikio ambayo umeyatengeneza yanaendelea kila leo, kila mwaka?
Kwanza ni kushukuru, haya yote hayakufanywa kwa Mana Suleimani peke yake.
Ndio.
Yote ni collaboration, ni mashirikiano as a team.
Ndio.
Mimi kama head na supervise, nasimamia kipi kinaenda. Kwa hiyo haya yote tumefanya kwa mashirikiano. Lakini la pili, mimi sio mwoga. Mimi nina uthubutu katika kufanya.
Ndio.
Nina uthubutu katika kufanya kwa sababu siku zote napenda sana kujitofautisha na vitu vingine.
Ndio.
Ukitaka kufanikiwa, siku zote uwe na uthubutu. Siku zote ujisacrifice, lakini siku zote ufanye vitu ambapo viko tofauti na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hivyo utafanikiwa. Kwa hiyo kama mwalimu mkuu, kama mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwaka huu pengine namaliza muda wangu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini nataka niwape nafasi vijana wengine waweze kugombania, manake tusiwe na uroho wa madaraka, vitu vyote ukavimiliki wewe.
Kuwepo.
Lengo langu kuwa mwalimu mkuu kusimamia katika sekta ya elimu na niweze kuleta mapinduzi makubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa walimu pengine ni vijana kuliko walimu wengine, walimu wakuu, lakini nataka nijitofautishe, pengine mwalimu mkuu pengine wa miaka 70, miaka 80, na mimi niwe niko tofauti kabisa katika kuwahamasisha vijana waweze kusoma na kuweza kufanikiwa. Lakini la pili, katika kubuni vitu vipya. Let me tell you something. Skuli yetu sisi licha kuwa ni ya serikali, tuna mkondo mmoja, lakini skuli yetu pia tumefungua ni madrasa.
Okay.
Kwa hiyo watoto asubuhi wanasoma, wanaondoka pale saa 7:30, lakini baada ya hapo tuna madrasa ambapo watoto wanafundishwa dini.
Ndio.
Na kwa nini tumebuni hichi? Tumebuni kwa sababu nilifanya utafiti kwamba watoto wengi wakitoka shule wanakuwa hawaendi madrasa. Hawaendi madrasa pengine kwa sababu ya usafiri, hawaendi madrasa, wengine wanakaa mbali, hawaendi madrasa, lakini wengine wanajichelewesha wenyewe wao maksudi ili wasende tu chuoni. Unajua watoto wetu. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu mwanzo nikapeleka idea kwa kamati ya skuli, wakasema good idea. Kwa tumeanzisha kitu hichi ili watoto pale shule wapate vitu vyote, wapate elimu ya dunia, lakini wapate elimu ya ahera. Na alhamdulillah vinaenda vizuri sana. Kwa hiyo ni uthubutu, ni vitu ambavyo unatakiwa ujiengeze mwenyewe kama mwalimu mkuu, kwamba usiwe na wewe ndio mwalimu mkuu kama mwalimu mkuu.
Ndio.
No, no, no. Fanya vitu vingine vya extra ili uache legacy, uache alama.
Unapoacha alama watu watakukumbuka kwa mambo mengi sana, lakini sio kama we mwalimu mkuu umepita tu hujafanya chochote, uko sasa na watu wengine. No, no, no. This time manake hayatakiwi masuala kama haya. Huu ni wakati wa kujengeza, huu ni wakati wa kuwa ubunifu.
Ndio.
Lazima uwe mbunifu, na unapokuwa mbunifu sehemu yoyote, manake kila kitu kitaonekana. Kila mtu atajua uwezo wako uko wapi, kila mtu atajua talent yako wewe iko wapi. Kwa hiyo namshukuru alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru walimu wenzangu wananipa mashirikiano vizuri sana.
Ndio.
Manake mie sio kwamba nina akili au na kitu chochote, hapana, ni kushirikiana na wenzangu kuwa kitu kimoja, kwa sababu unapokuwa mwalimu mkuu manake unakuwa ndio baba wewe pale, ndio kila kitu.
Ndio.
Na skuli manake kuna walimu wengine saizi yako, wengine wamekupita kwa uzoefu, wamekupita kwa kila kitu, umenifahamu?
Ndio.
Lakini nini? Mashirikiano, kuwauliza, kukaa nao pamoja, nini tufanye, kipi kifanye. Na alhamdulillah walimu wangu wakiona hichi the best, wanakuambia tumekubaliana na wewe tufanye. Skuli yetu sisi tuna mwenyekiti bora, hajawahi kutokea skuli nyingine, anaitwa Balozi Mohamed Hamza, ni mtu mzuri sana.
Ndio.
This time nimepeleka wazo kwamba skuli yetu tunataka tununue basi letu ili tuondokane na changamoto ya usafiri. Changamoto ya usafiri kwa wanafunzi ni kitu ambacho kinaniumiza sana katika maisha yangu. Kwa skuli kama skuli tunataka tushirikiane na wazazi.
Na hiyo kuna shule yoyote ambayo tayari imeshakuwa na basi la shule za kwa tukizungumzia hizi shule za serikali?
Skuli za serikali hakuna, lakini skuli yetu tunataka tuwe ya mwanzo, na haya ndio malengo yangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tumepanga hicho, na tunataka tufanye mkutano mkuu wa wazazi kuwaeleza malengo yetu kwamba sisi tunaweza, kwa sababu skuli yetu tuna wanafunzi almost 2000.
Ndio. Ndio.
Tukikubaliana kwa pamoja, sasa hivi naandika barua wizara, wizara wakiaccept, na sisi skuli kama skuli tununue basi letu skuli, kwamba kila mwaka tunaweza tukanunua tuna basi. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaweza wakaondokana na changamoto ya usafiri. Usafiri mimi ni changamoto kubwa sana ambayo inanikera katika nafsi yangu kama mwalimu, na niwaombe yani haswa watu gari binafsi wawe na utamaduni wa kuwasaidia wanafunzi. Labda nikwambie kitu kimoja, unajua haya matatizo mingi yanayotokea watu hawajafanya utafiti, pengine askari kuonekana anakamata huyu anakamata huyu.
Ndio.
Changamoto imeanza kwa wanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi unapo muharas, unapomuumiza, iko siku atapata nafasi. Sometime anaona hawa ni haras, pengine kaenda askari traffic, wanakamatwa wale, wanakuwa wanalipiza kisasi baadhi ya wakati.
Ndio.
Lakini mabasi yote au daladala zote zikawa zina nafasi ya kuwasaidia wanafunzi. Wanafunzi binadamu, leo mtoto kama yule amekuwa askari atawasaidia. Kwa hiyo niwaombe taasisi binafsi, mimi nimpongeze mbunge wa Bububu kununua yale mabasi. Manake ifike wakati sisi watu wa majimboni, viongozi wetu hawa wanapokuja kuomba nafasi, tuwaulize, utapopata nafasi utawasaidia nini wanafunzi katika jimbo letu, haswa wanaokaa mbali?
Ndio.
Manake watupe ahadi kwamba mimi nikishinda kwa mbunge au mwakilishi, wanafunzi nitatafuta gari maalumu, pengine jimbo la Fuoni au jimbo la Bububu already ba amefanikiwa kufanya, au jimbo lolote, kwamba nitatafuta usafiri maalumu wa kuwasaidia wanafunzi. Na hii kampeni ni wauzie wabunge ambao wanataka kwenda mara hii katika jimbo, kwamba tuwasaidie watoto wetu, haswa wanafunzi wanataabika sana, watoto wanadhalilika sana, na huu udhalilishaji unaanza kwenye usafiri.
Ndio. Ndio.
Watu hawajafanya utafiti, lakini upo mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah tunaenda vizuri inshallah. Sisi kama skuli tumekuja, hiyo ndio plani yetu mwaka huu, kwamba tutafute gari yetu kwa ajili ya watoto wetu ile wawe na uhakika wa usafiri wanapotoka pale
Kuhakikisha kwamba wanafika kwa wakati na hawapati usumbufu wa magari.
na wanapata usumbufu.
Ni kweli hiyo ni changamoto ambayo inaendelea sana, hasa ukiwepo katika vituo vya daladala, unaona kwa namna gani wanafunzi wanapata tabu sana kupata daladala. Lakini kumekuwa na matukio mengi ya mafanikio tangia umekuwa mwalimu mkuu wa shule ya Tumekuja. Swala la kufaulisha wanafunzi wengi, la kusimamia wanafunzi kufaulu, lakini pia kuhakikisha bado unahakikisha unafikiria mbinu nyingine zaidi kama kufikiria swala la mabasi na vitu vingine. Unahisi hiyo ndo sababu ya wewe kutolewa kuwa msaidizi kupanda kuwa mwalimu mkuu wa shule kubwa 5 stars nimesema? Unahisi
I don't know, sijui kitu gani kilichofanyika.
Ndio.
Lakini naamini utendaji wa kazi. Kwanza wakati Mwenyezi Mungu akishakuandikia wakati ukifika uwe nani, maana yake hakuna excuse.
Ndio. Ndio.
Maana yake dini inasema ukiona mtu kapata nafasi, si nafasi ya mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio aliyomteua pale kafika.
Ndio.
Kwa mimi naamini kwanza ilikuwa ni wakati wangu wa kufika, lakini la pili utayari wangu katika kufanya kazi.
Ndio.
Mimi nafanya kazi sana, najisacrifice sana. Sisemi wengine hawafanyi, watu wanafanya mbalimbali.
Ndio.
Unapojitolea katika kufanya kazi, sometimes usitegemee utapata nini, lakini toa kama sadaka unapofanya kazi over, basi Mwenyezi Mungu naye anakuonesha njia wapi uende.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi naamini ni wakati umefika, lakini la pili ni usubutu wa kufanya kazi ya ziada, kuwa mbunifu, kushirikiana na watu kwa vizuri sana, lakini la pili kuwa na heshima.
Ndio. Ndio.
Heshima ndiyo kila kitu katika maisha.
Ndio.
Ili uweze kufanikiwa, muheshimu mkubwa, muheshimu mdogo, basi utafika pahali vizuri. Vijana wengi tunakuwa tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya heshima. Sawa, heshima vijana wengi hatuna.
Heshima ndogo sana. Ndio.
Wengi, baadhi, sio wote. Ukipata nafasi unajiona wewe ndio wewe mkubwa, tena humheshimu mazali. Mwanzo ulikuwa unamwamkia shikamoo, lakini baada ya kupata nafasi tena unaanza kuuliza mambo vipi. Kwa hiyo heshima kwa mimi, kwa maoni yangu mimi, naona ndio key ya mafanikio ya mtu yoyote.
Ndio. Ndio.
Na jengine ambacho pengine si kikubwa sana ni elimu.
Elimu.
Elimu inawasaidia, japo kuna watu wamesoma zaidi yangu mimi, kuna watu, lakini ukisoma vizuri, sio kusoma tu, kwa sababu kuna kusoma na kuelimika.
Ndio.
Unaweza ukasoma lakini usielimike.
Kabisa kweli.
Mmenifahamu eh? Ukasoma ukaelimika. Ukaelimika ni vipi? Ukawa na maarifa chanya. Sawa? Basi utatafutwa tu katika maisha. Niliwahi kuambia watu, walikuwa wengi wanataka kuingia kwenye siasa, nikaambia pendelea siasa ikufate wewe, sio wewe ifate siasa.
Uifuate siasa.
Umenifahamu eh?
Kwa sababu gani unatumia msemo?
Unapofanya kazi vizuri, unapofanya vitu kwa moyo thabiti, watu watakutafuta tu, utaonekana tu.
Ndio.
Huwezi kujificha, lazima watu watakuona wewe ni nani na watakufuatilia wewe. Umenifahamu?
Ndio.
Kama nilivyokuambia, mimi nimeenda kugombania mwenyekiti wa bodi ya ligi, sijacheza mpira, mimi nilikuwa nacheza kawaida tu, lakini nikasema nataka kuingia hapa nibadilishe system.
Ndio.
Na kwa nini? Kwa sababu before ya hapo kulikuwa kuna migogoro, vilabu vinagombana, migogoro zinapigana watu.
Ndio.
Nikasema hapana, nataka nitafute nafasi nifike hapa nigombanie, tupeleke mabadiliko katika masuala ya michezo. Na nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliona, na wenzangu niliwaambia wakati nagombania, kwa sababu watu wengi wanaamini ili uwe mwenyekiti lazima ucheze mpira.
Ndio.
Mwenyekiti huendi kucheza mpira, mwenyekiti unapeleka idea yako. Kwa hiyo nikaenda na nikawaeleza wenzangu, mimi sijawahi kucheza mpira, lakini nataka nije hapa ili tuweze kushirikiana.
Tayari ulikuwa una maono ya vitu.
Nina maono ya namna gani tuweze kubadilisha sekta mpira. Na alhamdulillah ligi mwaka wa kwanza umemalizika kama mwenyekiti, hakuna matatizo yaliyotokea, hakuna timu zilizogoma, hakuna migogoro. Sasa hivi ZFA inaenda vizuri sana. Mimi rais tukishirikiana na kamati tendaji, mpira unaenda vizuri sana.
Ndio.
Changamoto ndogo ndogo haziwezi kuepukika kwa sababu sisi ni binadamu.
Ndio.
Lakini hukuti timu migoma, hukuti mtu pengine wamepigana. Kwa sababu nini? Tunafuata zile rules and regulation za michezo na kuwasimamia na kuwasikiliza watu wanataka nini. Hayo ndio yanayokwenda vizuri. Kwa hiyo ukifanya vizuri utatafutwa. Let me labda nikwambie, watu wengi sana hapa utawakuta.
Ndio.
Kwa mfano, mkurugenzi wa mawasiliano Charles Hillary alikuwa anafanya kazi ZBC, hajawahi kuingia kwenye siasa, alikuwa anafanya kazi Azam TV.
Ndio.
Lakini kwa utendaji wake wa kazi watu wamemuona, Mheshimiwa Rais kamtafuta yeye, it means that siasa imefanya nini? Imemfuata au watu wamemfuata.
Ndio.
Na wako wengi. Mimi mtu nilompenda ni yule waziri wa utalii, Sharif, waziri Sharif alikuwa mkurugenzi.
Ndio.
Umeona? Siasa imemfuata. Kwa sababu gani? Ya utendaji wake. Mheshimiwa Rais akasema huyu sasa anaweza kunisaidia katika wizara.
Hiyo ina maana kwamba tusiwe na haraka ya mambo.
Tusiwe na haraka, kila kitu kina wakati.
Fanya ambacho unaweza, kaa angalia.
Fanya kabisa, usifanye kitu kwa sifa, fanya kwa kujitolea, fanya kwa moyo, lakini fanya kwa malengo ya nchi yako ya kuwasaidia wananchi yako. Wewe utafika wakati utaonekana tu. Ndio maana kuna watu sasa hivi mimi huwa nawaambia sana, usilazimishe kuingia katika kitu kama wewe mwenyewe hujawa tayari.
Ndio. Ndio.
Usifanye kitu kwa kufanya sifa uonekane umegombania.
Ndio.
Lakini cha kwanza soma.
Ukisoma ukifanya kazi vizuri, itafika wakati watu watakufuata wenye wao, njoo gombanie sehemu. Lakini ukiingia katika mkumbo, unaweza ukaja ukafeli katikati, na dira yako pamoja na future yako iweze kupotea kwa kiasi kikubwa.
Kweli kabisa, nimeipenda hiyo.
Asante sana.
Na nahisi itakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi wetu tuna haraka ya maisha. Hatuna kukaa na kusubiri. Hiyo imekuwa ni tatizo sana. Nahisi hiyo inaweza ikawa msaada pia.
Kabisa kabisa. Kifika wakati kila kitu kwanza unatakiwa ujiask yourself. Labda mimi nikupe historia yangu. Mimi nimesoma 2004, nilifeli mtihani wangu mara ya kwanza.
Ndio.
Nilipata C2 na D kama 5 wa form 4 kidato cha 4.
Mtihani wa form 4 kidato cha 4.
Baada ya kufeli nikawa najiask myself, nifanye nini? Lazima ninunue tena mtihani. Jamii nitakaa mpaka lini? Kwa sababu unaposema mimi tena nishachoka nisisome, utafanya nini?
Ndio.
Ujiulize. Nikanunua tena mtihani. Ndio maana vijana wangu huwa nawapa sana historia.
Ndio.
Nikawaambia kusoma ni tabu, ndio maana vimeitwa vitabu. Ingekuwa kusoma rahisi, vitabu vingeitwa virahisi. Vimeitwa vitabu manake kusoma lazima ujitolee.
Vitabu.
Vitabu manake tabu.
Ndio.
Havikuitwa virahisi manake kusoma lazima ujisacrifice.
Ndio.
Kusoma lazima usome kwa bidii kwa kutengeneza maisha yako. Ukisema mimi sisome, manake wewe ushaharibu maisha yako.
Ndio.
Na usiposoma, amini, kazi zote ngumu utafanya wewe. Zote kazi ngumu zisokuwa na maana baadhi ya kazi nyingine. Lakini ukisoma, manake unajitengenezea maisha yako wewe na familia yako. Kwa hiyo kwa mfano mtu kafanya mtihani mara moja, matokeo hayakuja mazuri, mtu tena anasema mimi nimechoka, mimi nimemaliza, sitaki kufanya chochote, nikae nyumbani kwa mwanamke nasubiri niolewe.
Ndio. Amemaliza.
Kama mwanamume unakaa tu, ndio unajiingiza katika mambo ya sofa, madawa ya kulevya, kuvuta bangi na masuala mengine. Kwa hiyo vijana lazima wasome.
Dr. Sule, tukisimama hapo kwenye elimu kwanza, kumekuwa na mtazamo tofauti wa watu. Kuna wanaoamini kuwa elimu ndiyo inayowaweka sehemu ambazo wapo katika mafanikio, lakini wapo ambao wanaamini kwamba elimu ni nini. Vipi kwako wewe?
Dini ya Kiislamu imezungumza mwenye elimu na asiokuwa na elimu ni vitu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo elimu manake ndio kila kitu. Elimu ndio inokupa maarifa. Elimu ndio inokupa ubunifu wa vitu vingine.
Ndio.
Wako wachache waliokuwa hawajasoma, Allah kawajalia, lakini ni wachache.
Ndio.
Lakini wingi waliofanikiwa, japo sio utajiri, yeye mwenyewe kujiwezesha yeye mwenyewe na kufanya yake, wingi wao ni elimu.
Ndio.
Kwa hiyo elimu bado ni muhimu, kwa sababu dini ya yetu ya Kiislamu haisemi mwongo.
Na wengi ambao wamefanikiwa baadaye naona wanajiendeleza hata kama walikuwa hawana mwanzo.
Wanajiendeleza. Yes, kwa mfano mtu pengine hakusoma lakini kawa tajiri, yeye anajiendeleza na familia yake ataendeleza. Mimi nampenda sana mbunge yule Msukuma anaosema darasa la 7, lakini watoto wake wote kawaendeleza.
Ndio.
Hakukubali watoto wake walipofika darasa la 7 na yeye afike pale pale. Kwa hiyo elimu for me ndio kila kitu katika dunia sasa, na ili uweze kufanikiwa, ili uepukane na mzigo wa maisha, vijana pamoja na wazee lazima tusome kwa kiasi kikubwa, na sio kusoma tu, tusome kwa kupata maarifa, kwa sababu unaweza kusoma lakini ukawa huna maarifa, ni nothing. Education, wazungu wanasema manake is a changing of behavior, ni inabadilisha ile tabia ya mtu, umenifahamu? Kwa hiyo lazima ujue mawazo, ujue kubuni, ujue kuwashauri watu, na unaposoma unaheshimika katika jamii yetu ukiitumia elimu vizuri, eh?
Ndio.
Kwa sababu kuna siku nilisoma makala sana, makala moja anasema wenye kusoma ndio wenye matatizo wingi kuliko walikuwa hawajasoma.
Ndio.
Walevi wingi ni waliosoma, wanavyozungumza makala.
Ndio.
Pengine wizi wingi ndio waliosoma. Kwa hiyo lakini hiyo ni mtu, tabia za mtu.
Ndio.
Elimu ndio kila kitu, na watu wasome, na unaposoma vizuri na ukawa na maarifa itakusaidia kwa kiasi kikubwa katika maisha yako. Familia zetu hizi, kama huna elimu, yani zitakupa tabu sana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tusome.
Kabisa.
Na mimi ni washauri vijana wenzangu, unapotaka kuingia katika kitu chochote, kwanza jiulize wewe mwenyewe, niko tayari?
Elimu yangu itanisaidia kufanya masuala kama haya. Lakini ukasema mimi nitumie uwezo wangu tu, pengine maarifa yangu na kujulikana kwangu, unaweza ukapotea kwa kipindi kifupi sana. Na tunawaona kuna watu wamejulikana mara moja, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa baadaye na wao wamepotea.
Wamepotea baadaye. Unahisi watoto wako unataka wapate elimu kisha wawe kama wewe, au wana nafasi gani hapo?
Mwanangu mmoja ni talent, ana kipaji kidogo. Yule ni mwanafunzi pa Glorious pale darasa la 4.
Anafanya nini yeye? Ndio.
Lakini kuna siku tulienda pahali, kila mtu nilikuwa napita na niita maalim, maalim, maalim. Akaniambia, baba, na mimi nataka kusoma niwe mwalimu mkuu kama wewe. Watoto wangu cha kwanza, kwa sababu sisi ni maskini familia zetu na jamii yote, pengine kwa kitu muhimu cha kuwarithisha watoto ni elimu.
Ndio.
Mimi wanangu simgombi mtu mimi. Atapacho yeye atakachokisoma, mimi nataka baadaye ije kumsaidia yeye mwenyewe. Akitaka kuwa mwalimu namruhusu, akitaka kuwa mwanasheria namruhusu. Muhimu ni kusoma, muhimu kujitolea kwenye kusoma, kwa sababu elimu yake ndio itakomsaidia. Mali hizi zinapotea, elimu yako ni kufa kwako, kupotea kwako. Kwa hiyo watoto tuwape uhuru katika kuchagua kile anachokitaka yeye mwenyewe. Wengine talent yao tangu mwanzo awe mwandishi wa habari, tumpe huru. Wengine mtu tangu anakuambia mimi nataka kusoma, nataka niwe daktari. You see? Pengine mtu anakuambia mimi nataka niwe polisi. Umenifahamu? Kwa zile ni talent za mtu ambazo anazo yeye mwenyewe. Kitu muhimu, wazazi tupunguze pirika na tuwasimamie watoto wetu kwenye kusoma. Watoto tukiwapa elimu hawa watakuja tusaidia. Yaani baadaye furaha yako ni kuwa na watoto ambao wameelimika. Mtoto akiwa hajasoma halafu akajiingiza katika mambo ya sofa, unakuja kutamani, unakuja kujutia kwa nini umezaa. Kwa hiyo lazima tujitolee sana, tuache pirika wazazi, kwa sababu wazazi tuna mambo mingi sana, tuko busy sana.
Ndio. Ndio.
Mtoto ukimpeleka, sisi pale tunapata kesi nyingi sana kama mwalimu mkuu. Kuna siku niliwashauri watu, mwalimu mkuu anahitajika kuwapa kama anapowapa masheha, anapowapa katiba mkuu, anapowapa, kwa sababu unapokuwa mwalimu mkuu una mambo mingi mengine ya siri hutaki kuyatoa.
Ndio. Kweli.
Mwalimu mkuu unapoapa, manake unatunza baadhi ya siri za watu. Watu walinicheka sana, lakini iko siku atakuja kukumbuka idea yangu. Mwalimu mkuu kuna haja kubwa sana anapoteuliwa kula kwa kiapo, kwa sababu kuna siri kubwa sana.
Ni kama daktari.
Kama daktari unaweza ukaapa kwa siri au sio kwa siri, lakini ule kiapo, na sisi pale kama shule kuna changamoto nyingi zinatokea za watoto wetu.
Ndio.
Wazazi wako busy, watoto hawasimamii, watoto hawashughulikiwi kwenye kusoma. Mzazi anaamini ukishampeleka skuli kazi yako imeisha. Hapana, mtoto anatakiwa asimamiwe.
Unadhani Dr. Sule, kiongozi bora ni yupi?
Kiongozi bora kwa maoni yangu mimi, anayesimamia vizuri familia yake, kwanza nyumbani, kwa sababu Waswahili wanasema sadaka inaanza nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Kwa kiongozi bora kwa maoni yangu mimi ni yule kwanza anayesimamia familia yake vizuri katika kufuata maadili, katika kuheshimu nchi, katika kuheshimu viongozi. Unapokuwa familia yako iko vizuri, imesimama vizuri, wewe ni kiongozi bora katika jamii. Wewe ni mfano wa kuigwa. Lakini sio wewe unakataza zina halafu wewe ndio unazini, maanake hujafanya kitu.
Ndio.
Wewe unaamrisha swala halafu wewe mwanga. Huna wewe nambari moja katika kila kitu.
Uwe nambari moja katika kila unachokihamasisha.
Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, kiongozi bora ni yule ambaye anaisimamia familia yake iliyokuwa vizuri. Unaposimamia familia vizuri, kila mtu atataka kukuiga wewe. Lakini familia yako inapokuwa haieleweki, watoto wako hawasomi, je, utaweza kumsimamia mtu mwingine? Ni ngumu, ni difficult.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi hapa, kiongozi bora ni yule anayesimamia familia yake. Ni sasa na mtu kumuuliza baba bora ni yupi? Baba bora lazima ajue familia yake leo imevaa nini, imekula nini, inalala wapi, ndio anavyotakiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kusimamia. Kwa mfano viongozi wetu wengi waliokuwepo hapa, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Ndio.
Amelelewa katika misingi aliyokuwa bora na baba yake Mzee Hussein, Mzee Mwinyi, na yeye kafuata vile vile.
Ndio. Ndio.
Huwezi kusikia, na viongozi wengi waliopita huwezi kusikia alikuwa walevi. Juzi kama umeangalia Mheshimiwa Hussein Mwinyi ameswalisha. Ndio tunataka viongozi wawe kama vile.
Umenifahamu?
Kabisa.
Ndio viongozi tunaohitaji. Sio kiongozi unakuwa mlevi, wewe muhuni, wewe unachukua wake za watu, unasifika mitaani, halafu leo tunakuja kuwa kiongozi.
Miongoni mwa viongozi ambao tuko nao, unahisi wapo ambao?
Siwezi kulijibu hilo, siwezi kulizungumza hilo.
Ndio.
Kwa sababu mimi siko katika siasa.
Ndio.
Mimi niko katika sana taaluma, lakini sidhani kama wapo, lakini kama wapo waache.
Ndio.
Ushauri tu, kama wapo waache.
Ndio.
Lakini nipende kuwashauri wananchi wanapochagua viongozi, kwanza wamtizame kiongozi wa aina gani, kiongozi ambaye anaweza kuja kutusaidia, kiongozi tutapomchagua, je, yale mahitaji yetu anaweza kuyasolve, anaweza kutusimamia?
Ndio.
Lakini la pili, tumfanyie utafiti kiongozi. Lazima yani wanajamii lazima wamfanyie utafiti kiongozi, wamchunguze.
Ndio.
Usimpe kiongozi ambaye akawa mtu hatambulikani, hajulikani. Umenifahamu? Kwa tumjue huyu ni nani, amekuja kwa dhamira gani.
Ndio.
Sio akishapata uongozi yeye hajulikani tena, haonekani tena. Kwa hiyo inakuwa haina maana.
Turudi katika bodi ya ligi kidogo. Mpaka sasa hivi ina vilabu vingapi ambavyo vimejisajili na unaipa asilimia ngapi kiutendaji? Imefikia sehemu gani? Kwa mfano kama tukiangalia bodi ya ligi ya Tanzania bara sasa hivi tunaweza kusema inafanya vizuri kila siku zinavyoitwa siku. Vipi kuhusiana na bodi ya ligi ya Zanzibar? Nini kinaikwamisha sana? Najua inafanya vizuri lakini bado kuna changamoto. Unahisi ni kitu gani?
Kwanza sisi tuna vilabu 16 vya Premier League, lakini pia bodi ya ligi inasimamia ligi ya kanda ya Unguja.
Ndio.
Tunapozungumza kanda, maana yake tuna kanda mbili, ya Pemba na kanda ya Unguja.
Ya Unguja.
Premier maana yake tuna timu 12 ziko Unguja na timu 4 ziko Pemba, maana yake timu 16. Kwanza nikubaliani na wewe, mpira wetu Zanzibar una changamoto, lakini tunaenda vizuri sana.
Ndio.
Changamoto za kifedha, kwa sababu timu zetu nyingi ni maskini, hazina wadhamini.
Ndio.
Ndio hiyo changamoto kubwa sana.
Ndio.
Tumepata mdhamini PBZ Premier League, pesa natoa kila kilabu wanapewa milioni 30 kwa mwaka.
Ndio.
Maana yake section moja, round ya kwanza anapewa milioni 15, lakini round ya pili anapata milioni 15, yani milioni 30.
30.
Lakini kwa kuendesha mpira hizo ni pesa ndogo sana.
Kweli.
Mpira is very expensive. Hiyo ni changamoto ambayo inatusaidia, inatukwamisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Lakini la pili, changamoto ya pili ni elimu.
Ndio.
Viongozi wetu baadhi yao wanaozisimamia vilabu hatujui mpira, hatujasoma. Unaweza ukawa usimjue katibu ni yupi, mwenyekiti ni yupi.
Ndio.
Kazi ya katibu anafanya mwenyekiti na mwenyekiti, kwa sababu wingi ni watu wa maskani tu wamekaa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaita kikao cha makatibu, akaja pengine mlinzi wa timu, akaja pengine akaja mtu yote wa timu, pengine akaja mchezaji wa timu.
Ndio.
Kikao imetisha cha makatibu, lakini akaja mtu. Baada ya kupata taarifa, taarifa zile zile hazipeleki kwenye club. Hizo ni changamoto kwa kiasi kikubwa sana.
Hizo timu ambazo zimejisajili zina hata malengo, zina hata katiba ya timu.
Wanazo katiba, lakini je, wanazi implement? Hawazi implement, hawazisimamii. Wanazo zile katiba kwa sababu kanuni imewataka lazima wawe wanazo, lakini ukienda ukamuuliza kanuni yako inasemaje, haijui. Timu yako imeanzishwa mwaka gani, haijui. Ukimuuliza nipe structure ya uongozi katika klabu yako, haijui. Matatizo ya mpira Zanzibar bado makubwa sana. Yaani kunahitajika wasimamizi wa vilabu licha ya kucheza mpira, lakini pia wawe na elimu ya ABC kuhusiana na masuala ya mpira, kuhusiana na uongozi wa mpira hasa kwenye vilabu. Tukiyaweza hayo, timu zetu zitafika mbali sana. Na ZFA sasa imejitahidi kutoa mafunzo, lakini wanaokwenda sio kwenye mafunzo.
Ndio.
Kwa mfano, tuliita hapa viongozi mbalimbali kwa ajili tena wa shirikisho kuja kutoa mafunzo kwa makatibu. Makatibu hawakuja, wakaja watu wengine hawajui, wanajulikana kwenye timu lakini pengine ni watu wa chini kabisa.
Ambao hawajulikani.
Unamwita katibu ndio anakuambia anamleta kapteni. Unamwita katibu anamleta mchezaji wa mpira.
Ni changamoto.
Hatuwezi tukafika, ni changamoto. Kwa hiyo cha kwanza ni umaskini, lakini la pili ni elimu, lakini la tatu ni utayari, willing. Mpira unahitaji utayari wa mtu kusimamia.
Ndio.
Kama huko tayari, ni ngumu sana kusimamia mpira. Sasa mchezaji huyo huyo au kiongozi huyo huyo pengine ni mkulima, Mchezaji huyo huyo pengine fundi wa ujenzi, halafu unaitisha kikao saa 5, haji anzake kule. Kwa hiyo huu tunakuwa huko tayari.
Ndio.
Unapokuwa tayari, maanake unaweza ukaacha mambo yako yote na ukasimamia katika yale masuala ya mpira. Kwa hiyo masuala ya mpira kwa Zanzibar, Mheshimiwa Rais anajitahidi kwa kiasi kikubwa, anajenga viwanja kila sehemu sasa hivi.
Ndio.
Lakini kuna sekta moja hii haswa wadhamini au baadhi ya viongozi, tuzisimamie timu zetu katika kuzipa elimu, na ZFA inajitahidi katika masuala haya na tuko katika process, na inshallah Waswahili wanasema hata Roma haikujengwa siku moja, na naamini baadaye tutaenda tutabadilika na Zanzibar, kwa sababu historia ya Zanzibar sisi ndo tulikuwa tuna michezo bora kuliko Tanzania bara.
Ndio.
Tulikuwa tuna timu kipindi hicho Malindi, kulikuwa kuna wachezaji wakubwa kina Clement Kabuka, kina Deo Lucas, timu za Mlandege zilikuwa zinashindana kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Watu walikuwa wako tayari, watu walipenda mpira, watu walitoa pesa katika kuinvest katika mpira. Lakini this time haya mambo yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia Zanzibar inatoa vipaji vingi sana kwenda Tanzania bara pia tunaona sana.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo
Vipaji viko vingi sana na watu wengi wanaondoka kwa sababu Tanzania bara kuna pesa.
Dr. Sule, nani kocha wako bora na mchezaji bora kwa bodi ya ligi ya Zanzibar?
Swala gumu sana. Kama mwenyekiti wa bodi ya ligi hutakiwi ulijibu katika swala kama hilo, kwa sababu ukilijibu unaweka class, unaweka utabaka. Kumbe huyu mchezaji huyu. Unapokuwa kiongozi hata katika familia hutakuwa useme mwanangu fulani nampenda sana. Kama unampenda natakiwa iwe siri yako moyoni mwako. Unaweza ukasema halafu wewe kaeka utabika. Kwa hiyo swala lako ni gumu sana, lakini tukitoka hapa nitakwambia kocha wangu bora ni yupi na mchezaji wangu ni yupi. Kwa sababu ni swala gumu sana na unaweza ukapelekea kumbe mwenyekiti na mtu fulani. Mwenyekiti kumbe na mchezaji mtu fulani. Lakini kiukweli wachezaji wote wa Zanzibar wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Makocha wanafanya kazi vizuri sana. Makocha wanasimamia nidhamu, ndio maana hukuti matatizo makubwa, sijui wamepigana, sijui kafanya kitu fulani, kwa sababu ya makocha wanafanya kazi. Kwa sababu kocha sio kufundisha mpira tu, kufundisha nidhamu.
Ndio.
Anatakiwa afundishe wachezaji nidhamu, ajitambue yeye ni nani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah tuna changamoto zipo za kibinadamu, lakini alhamdulillah tunaenda vizuri, mpira unaenda vizuri, na wachezaji wanaenda vizuri. Ndio maana sasa hivi Tanzania bara wachezaji wengi wanachukua Zanzibar na wanafanya vizuri sana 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 sana.
Ndio. Wengi sana. Unahisi, nilitaka kusema kwamba wewe unahisi una vyote ambavyo umevihitaji mpaka sasa hivi? Kwa sababu kuna ndoto. Ukiwa unasoma, kuna vitu unataka uwe navyo, kuna sehemu unataka ufike, kuna ngazi za uongozi unataka uwe wewe katika mafanikio. Unahisi tayari kila kitu ambacho umekuwa ukikiwaza, umekuwa ukikifikiria na umekuwa ukikiota tayari unacho, au bado kuna safari unataka kwenda?
No, bado kuna safari. Umri wangu sio mkubwa kama watu wengine, bado safari nayo, lakini lengo langu mimi ni kuisaidia Zanzibar kwa kiasi kikubwa, kutoa maarifa yangu, kutoa ujuzi wangu, kutayarisha vijana wawe wazuri katika nchi yetu, wawe wana respect.
Ndio.
Ukiangalia nchi za Sweden watu wana uchungu, tunaita uzalendo, umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi bado sijafika, kwa sababu safari ni ndefu sana na hujui kesho yako iko vipi, umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo lengo ni kuisaidia jamii yetu, lengo kutumia maarifa, kutumia ujuzi tulichosaidiwa sisi, tukitoe tufike pale tunapopahitaji. Mimi lengo langu kubwa, kuna siku niwe mhadhiri wa chuo kikuu. Hiyo my talent, hiyo ndio kipaji changu kikubwa sana ambacho inshallah namuomba Mwenyezi Mungu nisome nikimaliza PhD.
Ndio.
Sasa hivi nafanya PhD, nikimaliza basi niwe mhadhiri katika chuo kikuu, nisaidie jamii yangu.
Ndio.
Sasa hivi niko shule, lakini baadaye niwe mhadhiri katika kuwasaidia vijana katika kusomesha. Sisi, mimi, familia yangu haitoki kwenye siasa. Mimi siasa sijui, haiko katika moyo wangu. Mimi jukumu langu kwenda kupiga, mimi jukumu langu kupiga kura kumaliza, lakini talent yangu ni kuisaidia Zanzibar katika taaluma, katika kusomesha watu.
Mungu atakujalia utakuwa mhazini mkuu.
Amin, amin, amin.
Unamwambia nini kijana ambaye anataka kufika walau sehemu ambapo wewe upo? Kijana ambaye sasa hivi yupo shule, kijana ambaye yupo nyumbani, bado hajaona mwanga wa kazi, pengine amemaliza shule lakini hajui nini aanze, wapi aanze. Unahisi unamwambia nini kijana ambaye anataka kukata tamaa?
Mambo mingi sana, lakini vijana ambacho kitu kikubwa sana kwanza ni kusoma. Vijana wasome, vijana wasiige mambo yasiyofaa. Elimu ndio kitachomsaidia mtu. Kila kitu hakina haraka ukisoma. Kwa hiyo vijana, lakini la pili, vijana wajiengeze, watafute maarifa mapya ili waweze kujibadilisha wao wenyewe wao. Unapofanya mambo haya kwa wakati mmoja, yatakusaidia kwa kiasi kikubwa katika maisha yako. Haya mambo ya ukimwona mtu kawa kiongozi, kawa mbunge, kawa mwakilishi, kawa mkurugenzi, yani hayakujengwa siku moja. It means that yametayarishwa. Kutayarishwa kwenye wao maana yake kuna process, procedure. Kwa ni washauri sana vijana wasome, waheshimu viongozi wao, wasijiingize katika makundi yasiyofaa.
Ndio. Ndio.
Kijana mjinga sana asiyofaa ni kushawishiwa vitu akavifanya, halafu anomshawishi hana time naye.
Ndio.
Kwa mfano, usije ukakubali kushawishiwa uingie katika maandamano. Usije ukakubali kushawishiwa kufanya mambo kwa ajili ya kuiharibu nchi yako.
Ndio.
Unapoteza dira yako. Zanzibar yetu si ni ndogo. Utakachokifanya kibaya chochote, iko siku utaonekana tu, na ukionekana manake hakuna mtu atakayekuamini tena katika jamii. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tusomeni, tusomeni, tujifundishe maarifa.
Ndio.
Lakini la pili, tujisacrifice, tujitolee. Unapojitolea katika nchi yako, ipo siku utaonekana tu, iko siku utalipwa tu. Fanya wema, iko siku utakuja kulipwa. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, waipende nchi yao, waithamini nchi yao.
Ndio.
Wanapokuwa wazalendo katika nchi yao, hakuna mtu atakokushirikisha, kukupa mawazo iingie katika mambo yasiyofaa, kwa sababu utaumwa na uchungu. Kwani unajua kuna hekima gani timu ya mpira mmoja akapewa kiongozi, akapewa si captain? Yaani yule ndio baba, yule ndio msemaji mkuu, yule anapewa kwa sababu wewe ndio unatakiwa uwe na uchungu wa nchi yako. Kwa hiyo na vijana wenzangu ni waombe sana sana sana, tudumishe amani. Amani ndio msingi wa maendeleo.
Asante sana Dr. Sule.
Nikushukuru sana.
Sasa umefika ule wasaa wetu, eh?
Inshallah. Pengine zawadi ya gari bwana.
Sawa, utachagua kimoja hapa,
Inshallah. Nikushukuru sana.
utatuambia kinasemaje.
Namna ya kupika biriani.
Sawa, kwa sekunde tuambie namna gani unapika biriani ili tumalize kipindi chetu.
Bwana, mimi sio mpishi bwana. Mimi kazi yangu kula tu, lakini sio mpishi mzuri.
Haujui hata kidogo asilimia.
Hata sijui kupika namna gani ya kupika biriani bwana. Mimi bwana, kwangu nikifika ni kula tu. Mimi tangu nioe sijawahi kufua wala sijawahi kupika.
Okay. Hatuwezi kukusamehe hivyo kirahisi.
Kwa hiyo
Hebu tuambie chochote ambacho unaweza kupika.
chai. Chai bwana, mimi naweza sana.
Ndio.
Naweza kupika sana chai. Nashukuru sana alhamdulillah, kwa sababu mimi nina mke mmoja mzuri sana, ni mpishi mzuri sana. Kwa hiyo nikifika kwangu kila kitu kishakuwa tayari. Na nashukuru, namshukuru sana Mungu aniwekee mke wangu. Haya mambo anayaweza, na leo najua atakuja kunicheka sana kwa sababu si mkaaji wa jikoni. Kwa hiyo chai unatayarisha jiko, unatayarisha maji, unatia chai, pengine hiliki, na vitu vingine ambavyo chai inakuwa vizuri sana.
Ndio. Kazi imeisha hapo.
Kazi imeisha sana.
Asante sana Dr. Sule.
Nikushukuru sana.
Hii ni Bikari na huu ni wasaa wa mwisho kabisa. Nashukuru umeweza kuwepo hapa na umeweza kupata madini. Natumai kupitia Dr. Sule umejifunza namna gani kijana unatakiwa upambane, namna gani unatakiwa kusubiri. Hicho ni kitu kikubwa sana unatakiwa kuondoka nacho, kusubiri. Soma, fanya kazi, angalia watu watakuona vipi kupitia kile ambacho unakifanya. Mimi ni Emmanuel Musa na hii ni Bikari. Mpaka wakati mwingine, shukran.